Hapa ndo kwako sasa.
Hapa ndo kwa mwananchi mwenyewe.
Naambia mwandishi wa habari bomba liko hapa hapa.
Mheshimiwa, zingie kwako.
Sawa sawa sawa.
Tununua maji gharama kubwa sana, jela ingeenda.
Ni huku
Magaia
hapa sio kwake Magaia.
Achilia mbali hilo. Achilia mbali hilo. Yaani kuna mabomba hayajaungwa. Hayajaungwa.
Site mbili tofauti.
Mzee, yani ni kwamba fomu ziko nyingi wameshajaza watu.
Ziko kule, ziko ofisini.
Changamoto ni kwamba control number hazitoki, hata kama zikitoka control number kuunganishwa ni changamoto.
29 mwezi wa 5 Tarehe 29 mwezi wa 5 ameomba kuunganishiwa maji. Maana yake miezi mingapi? Miezi miwili.
Za kwanza zilipotea. Ndio kosa nakala.
Wengine zipo.
Lakini ofisini kwao wakienda kutafuta
Tumesema zishapotea.
Wao ndio wanasema wao.
Sasa kama wanasema zimepotea, nyie mnatakiwa kuwa na nakala.
Ndio maana mara ya pili sasa tumekuwa makini.
Wote wakatupa wakatuambia tujaze, tukaambatanisha na nyakala zile za utambulisho wa mpiga kura na picha na nini, tukawa tumezipeleka. Lakini baada ya hapo ikawa ni kimya, tunafuatilia kimya. Ile nimeenda majuzi juzi hapa, wakawa wamefanyaje? Wakawa wamenipa control number kwa, lakini kwa kulalamika na kusema sana. Kwa hiyo wakawa wamenipa nini zile namba, sema tu nimeziacha za kufuatilia, yani namba tu, wakasema watatuma zile za usajili hivyo, wakasema watatutumia nini, watatutumia control number ili tuweze kulipia. Mpaka sasa hivi hatujaona mafanikio.
Kuna mabomba haya ya inchi 3 ambayo yamelazwa bado hayajaungwa. Sasa haya mabomba ambayo yamelazwa ya inchi 3 ambayo hayajaungwa yataungwa mwaka gani kwa mfumo kama huu?
Bomba za connection hazipo, hazijawekwa. Sasa tunashindwa kuelewa shida ni nini au inatufanye nini. Ni hivyo.
Alivyosema MD, wewe ni mzoefu mzuri na wala makofi ya leo hayakuhusu. Sawa? Sasa wewe makofi yatakayokuhusu ni yale baada ya wananchi hawa wote, huu mtaa wote. Ukiwa umefanyaje? Umeunganishiwa. Sasa iko hivi. Hawa wananchi inachotakiwa ni kwamba upite uhakikishe kwamba kila mwananchi anapewa zile specification ya vifaa vinavyotakiwa. Anayewahi kuvinunua anapiga simu hapo hapo. Yaani kama una mafundi watatu, mafundi wanne, hakikisha wako site. Wawe site, wamalizane kabisa na hili swala la nini? La maji. Nimeambiwa wewe una akili kubwa sana. Nimeambiwa wewe unafanya kazi usiku na mchana. Nimeambiwa wewe huchoki, hata kama ukipata usingizi unaweka miguu kwenye beseni la maji. Nimeambiwa wewe unapokea simu masaa yote. Nimeambiwa huwajibu wateja vibaya. Kwa hiyo sifa zote hizi nzuri na tamu nakupa wiki hizo. Wiki hizo. Wiki mbili. Huku sitaki kuona changamoto. Bahati mbaya kwako nitakuwa na ziara Simiyu. Wakati nikiwa Simiyu, nikiwa namaliza tu tarehe 11 naenda kwenye nani ya Askofu Geita. Nitapita hapa. Kuja kukagua watu wanapata nini? Wanapata maji. Sina maneno mengi sana. Hayo ndo nishamaliza. Asanteni sana.
Baada ya naibu kutoa wiki mbili za kupata maji katika kitongoji chetu, kwa kweli tunashukuru katika mtaa huu wa Kigala. Tunashukuru sana Kigala A. Kwa hiyo kwa kweli Mama Samia tunaamini kwamba anatutua ndoo sasa wakina mama. Kwa kweli tunampongeza.
Mlikuwa mnapitia changamoto gani?
Tulikuwa tunapitia changamoto ya maji maeneo haya. Sisi tuna changamoto, tunachota maji mpaka usiku na watoto, yani unajikuta kwamba hivi umeacha watoto ndani, umeacha familia, yani unaacha yani mpaka hata unaenda mpaka kuchukua maji yani ambayo hata hayafai kabisa.
Huko mabondeni kabisa, bondeni huko chini tunajitwisha.
Pengine hii inaweza ikawa ni mara ya kwanza kwa kiongozi mkuu kama tunavyomuona naibu waziri kupiga kambi hapa, kuja mtaa kwa mtaa kukagua. Unazungumziaje hatua hii ya naibu waziri kuja kukagua kwa nyumba zenu kujiridhisha kama kuna maji?
Kwa kweli cha kwanza nimeshangaa. Mimi nimekaa hapa huu mwaka wa 20. Nimezalia hapa kwenye huu mtaa, nimeozeshea hapa na wajukuu. Unaponiona hapa. Hatujawahi kuona kiongozi anafuatilia na akasimama kama alivyosimama huyu baba. Kwa kweli Mungu amsaidie sana. Aendelee kuwa na umoyo.
Majina yako mama?
Mimi naitwa Salome Bonaventura Joseph.
Ujio wa naibu waziri katika mtaa wetu au katika kata hii ya Kahama na Buswelu, tumefarijika sana kwa sababu amekuja kujionea mwenyewe changamoto zinazotukabili katika maeneo yetu, swala la maji. Tunateseka sana juu ya maji. Watu wananunua maji kwa bajaji zinazoleta humu mtaani kwa shilingi 20,000 kale katenki kadogo. Katenki yenyewe kanakaa siku tatu, siku mbili kameisha.
Baba, tuambie, ni mara kwa kiongozi huyu kufika nyumbani katika nyumba zenu hizi mtaa kwa mtaa, unalizungumziaje hilo?
Hilo ni jambo la kumshukuru na kumpongeza serikali ya awamu hii, kwa maana wanatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba wafuatilie changamoto za wananchi na wazitatue, na sisi tutafarijika zitakapokuwa zimetatuliwa kama alivyosema ndani ya wiki 2 watu wapate maji.